Suala la Wema Sepetu kupata mtoto ama kukosa mtoto pia ni jambo ambalo bado linaendelea kuonekana kwamba linamtesa sana, na ni moja kati ya kitu ambacho kinaonekana bado kinaitesa sana akili yake na kinaisumbua sana akili yake Wema Sepetu, kutokana pia na baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya, posting ambazo amekuwa akiziposti ama baadhi ya picha ambazo pia amekuwa akiziandikia maneno. Inaonekana wazi tu ukiangalia na ukisoma unaona kabisa kwamba Wema Sepetu bado anateswa sana na hili janga la yeye kukosa mtoto. Kama ambavyo tunafahamu Wema Sepetu pia ni mtu ambaye hana uwezo, bado hajabarikiwa. Tunafahamu kwamba ni bado hajabarikiwa kupata mtoto wake yeye mwenyewe wa kumzaa. Licha ya kwamba pia siku hizi amekuwa karibu sana na mtoto wa mpenzi wake ambaye ni Lola, huyu mtoto ambaye Whozu amezaa na Tunda, na wengi pia wamekuwa wakizungumza kwamba ni faraja yake kubwa sana, lakini inaonyesha wazi kwamba Wema Sepetu sasa hivi bado of course ili pepo pia la yeye kukosa mtoto bado linamtesa sana na linamuumiza sana moyo wake kwa sababu ya kile ambacho ameendelea kukishare na kile ambacho pia ameendelea kukiposti. Lakini mpaka sasa hivi imefikia hatua Wema Sepetu anatamani mpaka azaliwe, atokee pia mtu ambebee ujauzito, alafu pia amgawie mtoto, kutokana pia na yeye matatizo yake ambayo amekuwa nayo pia ya kushindwa kupata ujauzito. Sasa Wema Sepetu imefikia hatua ya kwanza kutamani kwamba anatamani mtu tu amshikie ujauzito, afu baada ya hapo akimshikia ujauzito akishajifungua basi amrejeshee mtoto wake ili pia yeye aendelee kulea na kubaki naye kama mtoto wake. Sasa hii imekuja kutokana pia na posti ambayo ameiposti Zamaradi Mketema, na tunafahamu kwamba Zamaradi Mketema ashaye kuintroduce kipindi cha nyuma kwamba anatamani yeye kuwa na watoto wanne tu, na mtoto wake huyo ambaye anaye wa mwisho ni mtoto wake ambaye amekamilisha idadi ya wale watoto ambao pia yeye anawatamani. Sasa Zamaradi akawa ameposti kwanza picha ya mtoto wake, alafu akaisindikizia na caption inayosomeka kwamba nilisema Barak ni last born, lakini kama natamani mtoto mwingine hivi. Anyways, hii tamaa nitaishinda, wanne wanatosha. Alafu akaweka na emoji ya kucheka. Sasa kuna comment ya kwanza kabisa pia ambayo ameicomment Wema Sepetu hapa, ameandika ulisema unataka watano, fanya kama ufumbe macho pap, au kama vipi nibebee mimi hapa. Umeona hiyo comment ambayo pia Wema Sepetu ame comment kwenye hiyo posti ya Zamaradi Mketema ni comment ambayo pia imepata replies mingi sana, na watu wengi pia wameweza kuireply na wengi pia wamemtia moyo wakimtaka Wema Sepetu pia aendelee kuwa na subra, kwa sababu pia swala la kupata mtoto ni swala ambalo linabaki ni la Mwenyezi Mungu. Wamemtia moyo, of course pia imeonekana wazi ni vile ambavyo umeona kabisa na wengi wao wamemtia moyo hapa Wema Sepetu na kumwambia awe na subra, kwa sababu pia wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa. Kwa mfano kama huyu Pius Agnes ameandika wakati wa Mungu ni wakati sahihi, Mungu atakupa mtoto, bado hujachelewa love. Lakini pia kuna huyu mwingine ameandika, yeye anaitwa Miracle, ameandika Mungu akupatie haja ya moyo wa mtoto, ni reward kutoka kwa Mungu. Unaona eh? Lakini pia Ivy Manka ameandika utapakata wa tumbo lako madam, in Jesus name. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika huyo hapo pia ambaye na yeye amemtakia Wema Sepetu. So Wema Sepetu anaonekana pia amechoka na anaendelea kutamani pia kupata mtoto ambaye ni mtoto atakuwa ni wa kwake kabisa, licha kwamba sasa hivi Tunda amempa uhuru kabisa Wema Sepetu wa yeye kupata mtoto ama not kupata mtoto, amempa uhuru wa yeye kuendelea kuishi na mtoto, na mwisho wa siku pia bado inaonekana wazi kwamba Wema Sepetu licha kwamba anaishi na Lola na uhuru aliopewa na Tunda, ambao pia Tunda ameonekana wazi kwamba yeye anajali sana hisia za Wema Sepetu juu ya swala zima la mtoto, lakini bado inaonekana Wema Sepetu yeye nafsi yake na yeye inatamani sana kuendelea kupambana ili kupata mtoto wake, mpaka inafikia hatua mtu anatamani pia wambebee ujauzito alafu pia wampatie mtoto ambaye atakuwa na mamlaka naye. Ukitaka kuangalia saikolojia ya Wema Sepetu ni kama vile anajua kabisa kwamba Lola si ambaye atakaa naye muda wote.
Kwa sababu anafahamu tu itafika hatua Tunda atamhitaji mtoto wake, atakaa naye, atenda naye popote, na yeye hatakuwa na mamlaka yoyote ya kumkatalia wala kumkataza Lola. Na ndio maana pia swala hili pia la yeye kukosa mtoto limeonekana bado ni wazi swala ambalo pia linamtesa sana katika maisha yake na limekuwa ni kizungumkuti, kitendo ambacho pia kinamuathiri sana na kinapoteza furaha yake. Unajua mpaka inafikia hatua Wema Sepetu kuenda kuandika kwenye mitandao kwamba basi nibebea hata mmoja, alafu baada ya kunibebea unipatie baada ya kuzaa. Sasa imekuwa ni moja kati ya kasheshe ambayo imeendelea pia kumtafuna Wema Sepetu na matamanio yake makubwa ni hayo hapo, ila hakuna pia kitu ambacho amewahi kukipitia kigumu katika swala zima pia la kukaa na Lola, na kama nilivyokuambia pia Tunda ambavyo anaonyesha upendo na anaonyesha wazi nia ya yeye kumwachia Wema Sepetu mtoto, na anaonekana wazi kabisa Tunda kwamba anampenda sana Wema Sepetu na anapenda vile ambavyo maisha ya Wema Sepetu yanaendelea na jinsi ambavyo pia anaishi na mtoto wake na vitu vingine kama hivyo hapo. So ni swala ambalo Wema Sepetu yeye sasa hivi kila akilala akiamka ndilo ambalo analiwaza, na kila pia atakapokaa anachokiwaza yeye ni kupata tu chali, kupata mtoto. Na tunafahamu mwanamke aliyekamilika siku zote pia ni lazima aitwe mama. Hiyo ndiyo maana halisi pia ya kuwa mwanamke. Ukishaitwa mama, basi unajua kabisa kwamba yes, ni mwanamke ambaye ni kamili na ndiyo furaha ya wanawake walio wengi sana. Maana kama kila aina ya starehe, kila aina pia ya ufahari ameshaifanya Wema Sepetu, bado tu ufahari wa yeye kupata mtoto na kuwa na mtoto. Na Tanzania Sweetheart tangu pia ameanza kuonekana na star huyu, tangu ameanza pia kuonekana kwenye kiwanda cha filamu, ukiacha pia kushinda kwake Miss Tanzania ile mwaka 2006, amekuwa akifanya jitihada mbalimbali za kutafuta mtoto, lakini pia imeshindikana, na mara nyingi pia imetokea mara kadhaa mimba za Wema Sepetu kuharibika, mpaka juzi kati pia washeku to introduce yeye na Whozu kwamba ujauzito wake pia ulikuwa umeharibika, ni ujauzito ambao walipewa na Whozu uliharibika. So ni matatizo ambayo pia anaonekana yamemsumbua na anahangaika nayo muda mrefu sana ili pia kuweza kutafuta suluhu. So matamanio yake pia ya yeye matamanio yake ya yeye kupata mtoto Wema Sepetu pia imekuwa ni matamanio ambayo kila kunapoitwa leo amekuwa pia akiyaongelea mara kwa mara na akiyatamani, na hajawahi kuficha kabisa hisia zake sehemu yoyote ile pale kwamba anatamani kupata mtoto kwa wakati huu hapa, licha ya kwamba Wema Sepetu pia amepewa uhuru wa kutosha pia na Tunda kama nilivyokuambieni, lakini anatamani ampate mtoto ambaye atampakata ambaye ni wa kwake kabisa. Hata kama pia amesema kwamba atatokea mtu ambaye anaweza akamzalia akambebea ujauzito afu baada ya kujifungua tu akampatia mtoto, basi yeye atashukuru pia. Lakini watu wengi hapa wamemtia moyo na kumwambia kwamba aendelee kuvumilia kwa sababu wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa. Mimi naitwa Mshomari na hii hapa ni Marjo Media.